Unaangalia Mahusiano na NYTV. Naam, hali gani mtazamaji wa NYTV? Asante sana kwa kuchukua muda wako na kuweza kufuatilia vipindi vizuri tunavyokuwa tukikurushia kutoka hapa NYTV. Asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe. Asante sana kwa wewe ambaye tayari wewe ni mwanafamilia na haupitwi na chochote ambacho tunakuwa tunakuletea hewani. Langu jina naitwa Esther John, nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu kizuri cha mahusiano. Ninaamini kabisa wakati uliopita umefurahia na yale ambayo tumejifunza. Lengo ni moja tu, tunatamani kuinua moyo wa mtu mmoja, kuponya moyo wa mtu mmoja, ili wote kwa pamoja tuweze kufurahia mahusiano yetu mazuri au ndoa zetu ambazo Mungu ametubariki. Leo niko na Mwalimu Helen. Naamini utamkumbuka Mwalimu Helen, tulikuwa naye hapa kipindi cha nyuma na tulifurahia sana fundisho lake zuri ambalo alitupa hapa hapa NYTV. Na siku ya leo tuko naye. Karibu sana Mwalimu Helen.
Asante sana, nashukuru.
Mungu akubariki.
Amina.
Tunajisikia vizuri kukuona tena kwenye studio zetu za NYTV.
Nami pia.
Asante sana. Mtazamaji atakuwa na shauku kubwa kwa sababu kipindi ambacho tulifanya hapa siku zilizopita kilikuwa ni kipindi kizuri na kilikuwa na matokeo makubwa sana. Sasa na leo tunaamini kabisa Mungu amekupa neema yako mambo mazuri ambayo utaendelea nayo. Unaweza ukajitambulisha kwa faida ya yule ambaye pengine ndo kwanza anajiunga na NYTV. Karibu.
Amina, nashukuru dada Esther. Kwa majina naitwa Helen Oscar, ni mama wa watoto watatu, nimeolewa na mume mmoja. Mungu awabariki. Ninapatikana Kinondoni Revival Church, ni mwalimu wa vijana, ni mwalimu wa neno la Mungu. Amen. Basi nikukaribishe pia katika kipindi hiki ambacho tulikuwa pamoja kipindi kilichopita na tulimuona Mungu pia akituhudumia. Lengo la kipindi hiki ni kusaidiana kuwa na mahusiano ambayo ni bora yatakayotusaidia kumuona Mungu siku ya mwisho. Lakini zaidi ya yote, wale ambao hawajaingia bado kwenye mahusiano wapate wenzi sahihi kwa njia sahihi, na wale ambao wapo tayari kwenye mahusiano na pengine kwa namna moja au nyingine yana changamoto, kujua ni jinsi gani watakuwa salama mbele za Mungu na mbele zao pia.
Asante sana. Mtazamaji, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo. Tunapatikana Instagram, Facebook na YouTube. Kote huku tunapatikana kama NYTV. Lakini pia usituache peke yetu. Tunatamani tuone comment yako, sema lolote, ushauri au umefurahia somo, umejifunza nini au una changamoto gani, na sisi tutaipitia, na pale ambako tunaweza kufanya kitu tutakifanya. Karibu sana na Mungu akubariki. Moja kwa moja mwalimu, tuambie leo umetuandalia nini?
Labda kwa faida ya wale ambao hawakusikiliza kipindi kilichopita, kipindi cha nyuma kilikuwa na somo zuri la mahusiano, mahusiano ni nini, lakini mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza mahusiano yako. Kwa wale ambao hawakuwepo tu, tulizungumza kwa imani, kuwa na imani zinazofanana, lakini pia kuzingatia kuomba mtu ambaye anajitambua katika mazingira yote, kimwili na kiroho. Lakini pia tukazungumza hali ya kumpenda Mungu. Huyu mtu lazima awe katika mazingira ya kumpenda Mungu, ndipo ataonesha upendo pia kwa mwenzi wake.
Asante. Siku ya leo sasa tunaenda kwenye kipengele gani?
Amina. Siku ya leo pia tumeandaa somo zuri na ni mwendelezo wa kile ambacho tunatakiwa kukifahamu, zile hatua. Leo tutazungumzia hatua ambazo tunatakiwa kuziangalia tunapoanza mahusiano yetu. Tayari tumemuomba Mungu, tayari kuna vitu umeanza kuhisi ndani kwamba natakiwa kuwa hivi. Sasa nini ufanye? Yamkini huna mtu kabisa na ungetamani sasa kuanzisha mahusiano, na uko katika mazingira na umri sahihi na imani sahihi. Hivyo leo nilitamani tuangalie hatua za kufanya, hatua za kuchukua ili kupata mwenzi au mtu sahihi wa kukaa naye katika mahusiano.
Karibu.
Asante. Jambo la kwanza tunarudi pale pale kwamba ni lazima tumuombe Mungu. Neno la Mungu linasema katika Timotheo wa pili ile sura ya kwanza, kabla ya mambo yote tunataka dua na maombi. Kwa hiyo kabla ya lolote lile, bado nitakaa katika hilo kwamba unapaswa kuomba. Hatua ya kwanza, kuendelea na yale maombi. Usiwe tu kwamba tayari nimemuona mtu fulani na labda tumeshazungumza au chochote, basi umeacha kuomba. Watu wengi wanakoma kuomba wanapoona kama kuna dalili tu ya kujibiwa, lakini nikwambie vita inaendelea. Kwa hiyo unapaswa kila siku kumpinga shetani asiweke hila zake kwenye hilo jambo. Lakini jambo la pili Ni lazima sasa wewe ambaye umemuona mtu na ukaomba ukasikia amani, ni lazima umfuate uzungumze naye. Kipindi kilichopita tulisema wapo watu ambao wanaishi tu kwa kuashumu kwamba yule atakuwa ananipenda, kwa hiyo anakaa kwenye mazingira na mkao kwamba tayari nina mahusiano na mtu. Sasa ile pia wakati mwingine inaweza ikakupotezea nafasi nzuri sana kwenye maisha, kwa sababu wakati unahisi una mtu na yule mtu hajitambui kama yeye ni wa kwako. Kwa hiyo anaweza akaanzisha mahusiano mengine au wakaja watu sahihi ukawakataa kwa kufikiri wewe kwamba una mtu. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa kutafuta nafasi, na hii nizungumze kwa upande wa vijana wa kiume. Wao ndio ambao wanapaswa kibibilia kuanzisha haya mazungumzo. Si busara sana kwa msichana kuanzisha mazungumzo ya namna hii. Ila unaposikia kwamba una msukumo wa namna hiyo, bado nikurudishe tena kwenye pointi namba 1 ya kukaa kwenye maombi mpaka yule naye atakapopata huo msukumo. Kwa nini tunashauri sana kijana wa kiume? Kijana wa kiume ni muhimu kuanzisha yeye mawasiliano, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa kichwa wa hicho ambacho mnakianzisha. Kwa hiyo kuanzisha mawasiliano kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume kuna tafsiri nyingi sana hata katika jamii yetu pia. Lakini ili pia mwanaume ajisikie vizuri, wanaume ndani yao wameumbiwa kutawala. Kwa hiyo wangependa kuwa katika hali ya kutawala siku zote. Anapokufuata na kukueleza, ile inampa confidence au ule uhakika kwamba utakuwa wa kwake.
Lakini dada Helen, labda kuna wanaume wengine ni waoga. Yaani anakupenda lakini yani unaona dalili zote lakini hawezi kutamka.
Ni kweli kabisa, wapo watu wa namna hiyo kwenye jamii zetu, lakini cha msingi sana ni lazima bado atafute mbinu ya kukuanzishia yale mazungumzo. Binti, usijirahisishe kwa sababu umeona kijana ana dalili fulani, basi ukajitupa tu. Wakati mwingine ile inakuletea maumivu huko mbele ya safari ya mahusiano. Jifunze pia, at least kama kijana unajisikia na aibu au na hofu, basi tafuta mtu ambaye unamwamini sana. Hasa mimi nashauri watumishi wa Mungu, wachungaji ndio kazi zao. Wafuate wachungaji, waambie neno lako, na wao watakuwa na msaada wa kichungaji ambao utakusaidia kwa usahihi kabisa. Ni vizuri sana wazo la mahusiano au hili neno la kwamba ninatamani kukaa kwenye mahusiano lianze kutoka upande wa mwanaume. Amen. Lakini kuna jambo la pili, katika mazingira hayo, hatua inayofuata sasa, umeshaweza kuzungumza naye na yamkini amekubali. Sasa katika kuzungumza naye pia unapomwendea na umepata amani katika ulimwengu wa roho, ukamwendea, si ajabu sana kuambiwa hapana. Usijisikie vibaya unapoambiwa mimi hapana, mimi sijakupenda kabisa. Kumbuka kwamba kuna wakati katika ulimwengu wa roho wewe ulijiandaa, yeye hakujiandaa. Kwa hiyo wewe ulipokea jibu, yeye hakupokea. Kwa hiyo unachopaswa ni kurudi tena mbele za Mungu na kumwambia Mungu, jibu hili limekuwa tofauti na jibu lako. Mungu bado ana kitu atakusaidia tu.
Labda dada Helen nikukatishe, labda huenda hayo majibu ya hapana, mimi sikupendi, hapana, mimi bado, labda ndio yanayowakatisha tamaa vijana na wanaamua sasa kuwa na mahusiano ambayo pengine sio sahihi.
Labda nielezee, tunazungumzia msukumo wa kumfuata binti. Kama ulizingatia vigezo vya kimungu, hali ya kukata tamaa haitakuwepo. Kumbuka kwamba utaamini tu kwamba Mungu anaweza. Lakini la pili ni shauri tu vijana kutokuwa na majibu ya papo kwa hapo. Hata dada mwenzio amekufuata na tunaamini ametumia taratibu za kimungu, kuwa na majibu yenye neema. Unajua pia kuna wasichana ambao wana majibu ya kukatisha tamaa. Sasa ile hali pia inakupelekea mwishoni kuingia kwenye changamoto. Mwingine anakutangazia tu kwamba yule msichana ukimfuata anakuwa ni mkali sana. Jitahidi pia kama mtu uliokoka kuwa mstahimilivu, mtu ambaye unaweza ukawajibu wengine wakaona neema katika kinywa chako, ya kwamba hata kama hukumpenda ni kumweleza, kaka, kwa kweli mimi kwa upande wangu sijaona hiyo neema ya kuwa na wewe, lakini tuendelee kumuomba Mungu na mimi nitakuombea upate mtu sahihi.
Na ile hali ambayo unakuta labda dada ameambiwa tu hivyo nakupenda na akakataa, lakini yeye sasa anaanza kutangaza kwa watu kwamba yule alinifuata, huyu naye sasa unamwambiaje?
Kwanza tunaamini hawa watu wawili katika aina hii ya mawasiliano ni watu wazima sasa, na ndio maana tulizungumzia umri kipindi kilichopita na hali ya utayari.
Kwa hiyo binti ambaye labda unaweza kutangaza, ile ni sawa na kujitangaza mwenyewe, kwa sababu labda nikutie moyo, swala la mahusiano na ndoa lipo kibibilia pia. Kwa hiyo sijaelewa utakuwa ukitangaza katika engo ipi kwamba ni mbaya, kwa sababu Mungu ametuumba kwa namna ya mfano wa sura yake. Kwa hiyo kwa nini utangaze? Na mke mzuri hata mwenzio ambaye atakufurahia ni yule ambaye pia ana uwezo wa kuchukuliana na hali zote. Umefuatwa sawa, lakini hujafurahia, basi una uwezo wa kuvumilia lile likapita. Kwa hiyo mimi natarajia kabisa kwamba kwa mabinti, mara kadhaa tunazungumza na mabinti kwamba wajitahidi, wajitahidi pia. Watu wengi wamefukuza watu kwa vinywa vyao. Midomo ni vizuri sana pia ikalindwa wakati unatafuta au unatafutwa. Yote hayo yapo kwa sababu huwezi kujua huyo amekuja wapi na ametumwa na Mungu au ni adui. Ila utakapojibu katika neema, Mungu atakusaidia kuliko uanze kutumia lugha kali za kukatisha tamaa. Kwa mtu aliyeokoka vizuri, hatutarajii akutane na mazingira ya kukatishwa tamaa kupitia maneno makali. Lakini pia vijana, unapomfuata dada kutaka kumwelezea, tumia lugha nzuri. Unajua wakati mwingine tunaangalia huyu binti anachojibu, lakini huyu kijana pia lugha anayotumia kuingia kwa yule dada huwa ni changamoto. Kuna wakati baadhi ya vijana wetu wanatumia lugha kali ambazo wakati mwingine hazina neema. Huyu binti anaogopa kutokana na yale maneno, anatengeneza wigo wa kujihami. Lakini ukiwa na lugha nzuri na ukijiona umekuwa mdhaifu katika maneno kusema au kujibu, basi ni vizuri sana mkahusisha mtu wa tatu ambaye ni mchungaji au mama mchungaji. Binti unaweza ukamfuata mama na kumweleza, mama, nimeambiwa hivi na kosa la kujibu. Mama atakupa maneno ya busara kabisa ambayo yatakusaidia.
Asante. Labda pia hapo dada Helen, labda malezi. Malezi yana nafasi gani mpaka kupelekea binti kuwa na majibu mazuri au kijana kuwa na maongezi mazuri?
Amina. Tunazungumza sasa watu wawili ambao wanahitaji kwenda kuanzisha kitu kimoja, lakini wanatoka sehemu mbili tofauti. Huyu anatoka na baba na mama na huyu anatoka na baba na mama. Hawa watu wawili mara nyingi wanapokutana kunakuwa sasa na kufunuliwa kwa kule walikotoka. Na hizo ni changamoto sasa zinazoenda kwenye ndoa. Unakuta huyu binti yeye haoni shida labda kujibu kwa haraka. Na ndio maana ni vizuri kumpa muda. Kaka, nimekuelewa, nitaliombea. Halafu unamwacha, unaondoka. Na kweli unaenda kumuomba Mungu. Mungu atakwambia tu. Mungu atakusemesha. Mimi huwa nasema eneo la kuombea mahusiano si gumu kama wengi wanavyolichukulia. Kwa kama Mungu ulimuomba ili akafanya, ulimuomba aponye akaponya, kwa nini ukimuomba ili anyamaze? Si gumu. Lakini mahusiano yetu tunalipeleka kwa Mungu tayari sisi wenyewe tukiwa tunaona ni jambo gumu, lakini hatutarajii Mungu anyamaze kwenye eneo hilo kwa sababu ni mpango wake. Lakini jambo lingine, huyu binti anaweza akawa na majibu ya mkato kutokana na kwamba hakulelewa kwenye familia, lakini pia lazima ahudhurie malezi ya kanisa. Unapohudhuria CAs, vijana au program za WWK, sasa hivi wanaingiza mabinti ambao kule nako kuna mafundisho mazuri ambayo unayapata jinsi ya kumudu hizo changamoto zitakapokuwa zikitokea. Na pia inakuweka karibu na wenzio wanaomjua Mungu, itakuwa ni rahisi wewe kuchukua hizo changamoto za wenzio na kujifunza, kwa sababu wapo watakaoshuhudia. Kwa hiyo niwatie moyo wewe ambaye una huo udhaifu katika kinywa, yamkini ukapoteza nafasi nzuri sana ya kumpoteza mtu ambaye Mungu amekuletea, kwa sababu wakati mwingine adui anapita kwenye vinywa na unakuta yule mtu ambaye Mungu alidhamiria ataondoka. Embu jifunze kuvumilia, jifunze kuchukulia kwa kufunga kinywa chako na kumuomba sana Mungu. Mwambie Mungu, nitakase, nioshe, nipe kinywa ambacho ni kizuri kwa wenzangu.
Haya, asante mtazamaji wa NY TV, bado tuko hapa na Mwalimu Helen na tumeendelea kupata mawili matatu. Tuko kwenye hatua sasa za kuyafikia mahusiano ama kuyaendea mahusiano ambayo ni yana afya na yatapelekea ndoa yako. Wewe ambaye ndio kwanza umejiunga, kipindi hewani ni kipindi cha mahusiano hapa hapa NY TV, na kama hujasubscribe fanya hivyo. Karibu sasa tupate mapumziko kwa ufupi, alafu tutarejea tuweze kuendelea mbele zaidi na kile ambacho Mwalimu Helen ametuandalia siku ya leo.
Elima Dry Cleaner Ni wataalamu waliobobea kwa miaka mingi katika kufua nguo kwa kutumia mitambo ya kisasa ya kuondoa madoa yote sugu yanayosumbua watu wengi kwa sasa. Na hii ni kuzifanya nguo zako zing'are na kuwa katika mwonekano unaopendeza. Elima Dry Cleaner ni suluhisho lako, kwani inawahudumia wateja wa aina zote wenye kipato kikubwa na kidogo. Elima Dry Cleaner ni wepesi na huduma zao ni bora kabisa. Wapo tayari kukufuata popote ulipo na kazi yao utaipata kwa wakati muafaka.
Wow! Asante sana. Elima Dry Cleaners mko vizuri sana. Hapa mmenipata.
Wapo makini na kazi zao na si wasumbufu. Wanafua nguo zote zikiwemo suti, shela, majins, mashuka, mapazia, nguo zenye madoadoa yaliyoshindikana. Pia inatoa huduma za usafi majumbani, yani kutengeneza bustani, kusafisha kapeti na sofa. Pia Elima Dry Cleaner wapo Kijitonyama Makumbusho, mtaa wa Senegal, mkabala na Bahari Motors. Wapo Masaki Chole Road, karibu na Nabaki Africa and Travel Partner. Wapo pia Namanga, karibu na Traffic Light. Kwa mawasiliano zaidi ni 0687 08 0044 au 0755 87 31 55. Wote mnakaribishwa.
Haya, mtazamaji wa NY TV, tumerudi tena. Asante sana kwa kuendelea kubaki hapo hapo kwenye kipindi chako kizuri kutoka hapa NY TV. Kwa wewe ambaye ndio kwanza umejiunga, hiki kipindi ni cha mahusiano. Tunaendelea mbele na tuko na Mwalimu Helen. Mwalimu Helen, tuambie, tulikuwa tumetoka pale kwenye namna ya kuzungumza, tukaongelea na kuhusu malezi hapo, yanaweza yakachangia pengine binti hajalelewa vizuri au kijana hajalelewa vizuri, hajui namna ya kufikisha taarifa, huyu mwingine naye hajui namna ya kupokea na hajui namna ya kujibu. Na mimi hapo umeongea vizuri na kila mtu atakuwa ameelewa. Tunaweza tukaendelea.
Amen. Jambo lingine la kuangalia sana katika kuchukua hatua, usilazimishe. Usilazimishe. Kuna baadhi ya watu wanaingia kwenye maumivu ya mahusiano, kuumizana mioyo kwa sababu upande mmoja ulilazimisha. Unajua kuna watu wanashindwa kujitetea, na hiyo ni hali ameumbwa nayo. Yeye anapofika wakati wa kujitetea anajikuta anashindwa. Kwa hiyo yamkini akanyamaza na ukaona akaelewa, lakini ni shauri tu vijana, usilazimishe. Kama binti umemweleza na unaona kuna kusita, hilo eneo hatulazimishi. Lakini pia binti, wewe ambaye unaona kijana labda kwa namna moja au nyingine ameshindwa kukuelewa, usilazimishe. Au mlifanya kabisa makubaliano mezani, lakini baada ya muda mmoja wenu anarudi kuvunja yale mazungumzo. Tafadhali tuwaombe. Watu wengi wameingia kwenye matatizo kwa sababu kuna hali ya kulazimisha upande mmoja. Kwa hiyo vijana wengi wamejikuta wamekaa kwenye mahusiano yasiyo sahihi kwa sababu namna ya hisia zimeenda upande mmoja. Huwa mara zote huwa nikifundisha kuhusu mahusiano nasema ni jambo linahusisha sana ulimwengu wa roho, lakini pia na ulimwengu wa mwilini. Kuna mtu mwingine amepata amani huku ndani, lakini huku nje kuna vitu vinampa ukakasi. Sasa mpe muda, mpe muda, jifunze kutoa muda kwa mwenzako ambaye unatarajia kwamba tutaingia naye kwenye mahusiano.
Hivi inaweza ikatokea labda binti akasema, yani unakuta labda kijana anaweza akasema mimi nakupenda, lakini sasa hivi uchumi wangu hauko vizuri, labda sina mahali, sina nguo labda ya shela. Yani kuna hivyo vijisababu. Kwa sababu pia hapo tuambie vizuri dada Helen, sisi tunakaa mtaani, tunakaa na vijana.
Ndio.
Kumekuwa kuna uvivu fulani wa wakaka kufanya kazi.
Sawa.
Sasa unaweza kukuta dada kwa sababu ameshampenda kaka na yuko kwenye shauku ya kutaka kuolewa, anaweza akasema mimi nitajigharamikia kila kitu. Hii inaweza ikawa na madhara gani baadaye kwake kama ikitokea binti akasema atagharamikia mashela yale, mwingine anachangia mpaka mahali, yani yeye mwenyewe anajitolea mahali. Yote hii ni upendo tu kuonesha kwamba mimi nakupenda, lakini mbona huyu kijana tena haji kutulia basi kwenye huo upendo? Na hali pia ya vijana kutokufanya kazi, tuambie na hapo.
Aha. Sawa sawa. Na hilo tulilizungumza kidogo kipindi kilichopita, lakini acha tena tulirudie. Utayari. Huyu kijana ana utayari kiasi gani? Na huu utayari unaanzia nyumbani, ninapolea watoto wangu, kanisa linapotusaidia kulea. Ni kweli tuna changamoto kubwa ya vijana kuoa bila kuwa na ajira na bila kuwa pia na utayari wa mbele wa kulea. Mimi nikwambie, miaka ya nyuma ajira pia hazikuwa kila mtu anaajiriwa, lakini ule utayari ulikuwa tunaona wazazi wetu walikuwa tayari hata kufanya kazi ambazo wakati mwingine sio nzuri, kwa maana hazina hadhi. Anaweza akabeba akaenda kulima kibarua akarudi, lakini anakuwa na ule utayari wa kuilea ile familia. Na hilo lilileta furaha nyumbani na heshima kubwa sana kwa familia.
Changamoto ambayo ipo kwa sasa ni kwamba tuna haraka. Mabinti wana haraka ya kuingia kwenye ndoa kwa kuhofu kwamba labda nikimwacha huyu sitapata mtu kama huyu. Ipo kabisa hiyo. Na hiyo mimi nikwambie tu mtazamaji, wakati mwingine ni kitu cha kiadui. Adui analeta hayo mawazo kukudhoofisha na kukufanya uingie mahali ambako si sahihi. Lakini ukiangalia kabisa msingi wa Mungu jinsi alivyotuumba, lazima kuna wakwako mahali anakusubiri. Kwa hiyo namna ambavyo unaenenda katika aina ya uhusiano, usiwe na haraka. Lakini la pili, usilazimishe. Unaona kijana bado hana maandalizi ya kutosha, mpe muda. Mwambie una.
Ndio hiyo sasa, huyo anasema mimi nitanunua hiki, kwani shida iko wapi? Mimi nitachangia hiki.
Hiyo ni haraka. Hiyo tunaizungumza ni haraka, kwa sababu kama ukimvumilia ukampa muda, kama amekupenda na ni jambo ambalo limesimamiwa na Mungu mwenyewe, Mungu atafungua milango, Mungu atakuwezesha. Kwa nini tunakataa binti asilipe mahali, asijilipie? Ukisoma kitabu cha Mwanzo unakutana na habari ya kina Rebeka na Isaka. Tunaona jinsi ambavyo Ibrahim alitoka akaenda kulipa mali kwa kina Rebeka baada ya Isaka kumwambia baba, kuna binti kule naona ananifaa. Hiyo ni kibibilia kabisa kwamba upande wa kiume ndio unapaswa kulipa mahali bila kujali uwezo uliopo ule upande. Yamkini kweli kijana uwezo wake wa kiuchumi uko chini, lakini haimaanishi huyu kijana kama atashindwa kukutolea mali, atashindwa kujinunulia nguo za harusi, atashindwa kukuchangia chochote, tunamtarajia atakuwa baba bora kulea watoto. Kwa hiyo hii moja kwa moja tunaanza kuona ni changamoto inayoanzia huku chini. Mimi ni shauri mabinti, msilazimishe. Kijana akisema sina, basi mwambie nakupa muda ukajitafute. Tupeane muda, wewe katafute. Kwa ule upendo alionao utamsukuma kufanya kazi, kutafuta kazi kwa bidii na akafanya. Ukishaoana naye hatakuwa tayari kubadilika kwa sababu anajua wewe unaweza. Leo hii tuna wamama wanalia, wanasema mimi natunza familia, ni kwa sababu ulishakuwa msingi huku chini kwa vijana. Wakati mnaoana alikuwa akikwambia sina hiki unapeleka, sina hiki unapeleka. Hebu jizuie kwanza, uone baba na yeye huyu mwanaume anayenioa uwezo wake unaishia wapi. Nitamkubali sawa, lakini nguvu yake ya kutafuta inaishia wapi? Ni muhimu sana kufahamu huyu baba ana, kwa sababu wewe ni mama, kuna wakati ambao utapita unalea, yeye anatakiwa kuleta kitu nyumbani. Ukimwanzishia hivi utakuta mmekaa wote mnaangaliana. Kwa hiyo mbele kutatokea changamoto. Na labda nizungumze tu kwa hii ili ulilolisema ni kanisani tunapokaa kama CAs, wachungaji wanatusaidia sana. Wanatusaidia kuhakikisha kila mtu anahimizwa kufanya kazi. Kuna baadhi ya vijana wao kwa sababu tumeokoka, unamkuta tu kanisani pale muda wote, na hata kazi zikitokea ye hayuko tayari kufanya.
Anaomba.
Mimi nitoe wito kwa mabinti, mimi ni mama pia na lakini pia ni mwanamke, naumia kuona mabinti wanateseka. Hebu jitahidi kumwambia umenipenda sawa, lakini kafanye kazi kwanza, fanya kitu na mimi nitiwe moyo katika hilo. Usikubaliane tu kwamba atapata atapata. Anza naye kuona ana mpango gani wa kupata. Leo hana, hatumkatai kwa sababu hana, lakini atuletee ile plani aliyonayo katika utafutaji. Kwa sababu unaweza ukawa huna kazi, lakini wazo la kutafuta aliondolewi na hayo mazingira. Sasa kijana unamkuta yuko kanisani, anakesha, anahudhuria ibada zote, ni jambo zuri sana sana na ndilo tunalotaka, kwanza Mungu kwanza. Lakini baada ya zile ibada anafanya shughuli gani huyu kijana ya kiuchumi? Unakuta unamuuliza, sawa, tunakuwa na utayari wa kuingia kwenye ndoa, labda ana kitanda na godoro tayari, unasema vitu vingine nitapata kwenye kitchen party na send off. Lakini baada tu ya kuvipata umeingia kwenye ndoa, unakutana na baba ambaye ni mvivu. Ni sisi tuna encourage wanaume kuwa wavivu. Kwa hiyo kama mwanamke au msichana, ni kushauri usikate tamaa, mpe muda. Kama ni wa kwako atakuwa wa kwako, mpe muda akajitafute, mwekee iko kama sehemu ya mpango wako kwamba natamani kuwa na baba mwenye kufanya kazi, baba mwenye bidii. Unapokubaliana naye na kumpa pesa au kumpa baadhi ya vitu, unapelekea kuwa na familia mbaya na familia ambayo mbele itakuwa na majuto.
Haya, mtazamaji, ninaamini kabisa umemsikia vizuri dada Helen na ameongea vizuri. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kuchukua yale ambayo tunajifunza hapa uweze kuyaingiza kwenye matendo. Tuendelee dada Helen na kitu kingine hapa.
Sawa, tumeangalia swala la kulazimishana. Kuna kijana mwingine anaweza kuona hii safari ya mahusiano katika hii miezi imekuwa ngumu, Labda anaona aibu kuvunja kwa sababu limefika kanisani na hivi, lakini niwatie moyo, safari ya ndoa ni ndefu zaidi kuliko hiyo ambayo imeanza. Ni vizuri ukajithibitisha na kujihakikishia kwenye hiyo safari. Usioe au kuolewa kwa sababu ya jamii, kwamba jamii itanionaje. Na ndio ndoa nyingi zimekaa hapo kwamba umri umeenda, kwa hiyo anayetokea mbele huyo huyo. Mimi naona kijana wameshaniambia sana, oa oa, vijana wa rika langu wote wameoa, na yeye anaenda anaoa. Safari zetu hazifanani kabisa. Lazima ujitambue kwamba safari yangu inaenda wapi, nitaoa kwa wakati na nitaolewa kwa wakati. Kuchelewa kuolewa si dhambi. Unajua, tusilitengeneze hili jambo likawa gumu kana kwamba mtu ambaye hajaolewa kwa umri fulani inaonekana kama ni mdhaifu. Hapana, kuna Mungu, kuna vitu amevikusudia vizaliwe kwanza, halafu huyu mtu apelekwe kwenye hilo eneo. Na kuna wengine adui amewapinga, ni kumsaidia kuomba naye, ni kumtia moyo atoke. Lakini nizungumze kwenye kulazimishana hapa, kuna namna unaweza ukalazimisha bila wewe kujua. Labda niwasaidie kidogo vijana. Unapoona umekuwa na mwenzio na hili jambo limeendelea, mmefuata kanuni na ghafla mwenzio anarudi nyuma kwa maana ya mawasiliano, unakuta kuna vitu vielewi, haviendi sawa. Ni vizuri ukampa nafasi ya kufanya maamuzi sahihi. Usilazimishe kwa kujitia moyo kwamba mi naona ni kwa sababu tu, mi naona ni kwa sababu. Hapana, katika upendo hatuweki sababu. Upendo ni upendo. Wasichana wengi wanaume wamekuwa wakiwaonesha dalili za kutowahitaji na wao wamejisogeza wakiamini atabadilika, atabadilika. Ngoja nikwambie binti, anayebadilisha watu ni Mungu. Haijalishi kwamba wewe umeomba kiasi gani, Mungu atambadilisha anapotaka. Inaweza akachukua miaka 40 hajabadilika. Kwa hivyo wewe jitie moyo, lakini fanya maamuzi sahihi sana ili usiwe na maisha yenye majuto katika familia na ndoa. Labda katika kuendelea na hili somo, wapo watu wengi ambao tunaabudu nao, ni ndugu zetu, ni wadogo zetu, ni dada zetu. Wao unapowasikiliza mioyo yao inakuwa tayari kujitupa popote kwa sababu fulani fulani. Labda kijana ana uwezo, ana fedha, kwa hiyo anaona nikipoteza huyu nitaolewa na nani?
Mm.
Na mimi nahitaji hizi fedha, nahitaji maisha mazuri, na maisha mazuri kila mtu anayapenda.
Mm.
Kwa hiyo anaona nifanye maamuzi kwa sababu. Na mtu mmoja alikuwa ananichekesha anasema, unajua makanisani mwetu vijana wenye hela wote wameoa. Kwa hiyo kwa kifupi waliobaki wengi wakahesabika kwamba hawana hela. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Maamuzi yako unayoyafanya yasiwe na msukumo wa jambo lolote la mwilini, kwa sababu ndoa inahusisha pande mbili, rohoni sana na mwilini. Sehemu ya mwili ni ndogo sana kama sehemu ya roho itatawala. Kwa hivyo msukumo wako usio kwa ajili ya muonekano, kwa sababu tunabadilika. Binti anaweza akawa mrembo sana. Mimi wakati naolewa nilikuwa mwembamba hivi, lakini sasa hivi ukiniweka ni kama watu wawili tofauti.
Mm.
Kwa hiyo tunabadilika, maumbile yanabadilika.
Mm.
Baba anaweza akanenepa, ni hivyo. Hakuna wengine wanakuja wanapungua sana. Kwa hiyo msingi wako wa kukaa na huyu mtu muwe mmeelewana ndani.
Mm.
Mambo ya nje yasiwe na msukumo sana, kwa sababu mambo ya mazingira ya muonekano yana nafasi na ni muhimu sana, lakini yasikuumize kama yatakuwa na chembe chembe za kasoro. Jivumilia. Lakini kingine, jifunze kusukumwa kutoka ndani badala ya mazingira ya nje. Unaweza ukaolewa leo na mtu mwenye pesa, lakini baada ya muda zikaisha. Hebu olewa na mtu ambaye ana maono. Hakikisha huyo mtu ambaye mmekaa naye na makubaliano ya mahusiano, umesikia maono yake ya mbele ni nini. Unamuona mtu baada ya miaka 5, 10 yeye ni nani. Kuna wakati watu fulani wakikuletea picha zao kabla na baada, unaweza ukajua ni watu tofauti. Lakini hawa watu waliona mbele, waliangalia mbele, wakaamua kuanzisha hii safari.
Mtazamaji, kama unataka kucomment, una swali, una chochote, tuma hapo na sisi tutasoma na tutafanyia kazi. Tuendelee mwalimu, mambo ni mazuri kweli. Mimi napokea kwangu ya kutosha tu hapa.
Sasa ni kama tuingie hatua nyingine ya kujifunza pale unapompata mtu.
Mm. Mm-hmm.
Mambo gani ya msingi ya kuzingatia, kwa sababu kote tumekuwa tukiwatafuta. Kwa hiyo umempata, labda ni kijana umepata binti, au binti umepata kijana. Kwanza jifunze kumshukuru Mungu. Najua watu wengi tuko kwenye ndoa ambazo hazina shukrani, eh? Tuliomba tu, lakini hapo katikati hatukushukuru, tumepatana harusi ikaisha. Hebu tujifunze kumshukuru Mungu kwa sababu ni hitaji ambalo Bwana anakuwa amelijibu. Na Ikiwezekana ambatanisha na sadaka yako. Mwambie Mungu, nakushukuru kwa sadaka hii, ionekane kuwa ni ukumbusho wa shukrani yangu kwako. Lakini pia shirikisha watu sahihi. Hapa nataka nizungumze kidogo kwa vijana. Kumekuwa na changamoto sana. Binti au kijana mmeongea, hayajapita masaa machache, makubaliano yenu yako WhatsApp status, yako Instagram. Hiyo hupelekea mahusiano haya kushambuliwa yakiwa machanga, na hivyo hayawezi kudumu kwa muda mrefu. Kwa nini? Jifunzeni kushirikisha watu sahihi, hasa watumishi wa Mungu, wachungaji. Wachungaji ni watu sahihi wa kwanza kupata taarifa zenu pale ambapo mnaabudu, kwamba mimi nimemuona dada Esther na dada Esther amenifaa, lakini pia nimezungumza na mwenzangu ameonesha moyo wa kuwa na mimi. Kwa hiyo wachungaji watawasaidia kutoka hiyo hatua. Shirikisha watu sahihi. Punguza kushirikisha marafiki. Watu wengi tumekuwa na marafiki ambao tunahisi tuna changamoto za kufanana. Unaweza ukawa na rafiki kwa sababu hajaolewa na wewe hujaolewa. Kwa hiyo unaona ile tatizo lenu linawaunganisha kwamba sisi wote ni wahitaji, au mimi ni rafiki wa huyu kijana kwa sababu kijana huyu mwenzangu hajaoa. Lakini urafiki unaoshikiliwa na hivyo, mara nyingi upande mmoja unapofanikiwa huwa unaleta maumivu kwa ule upande ambao bado haujafanikiwa. Hebu anza kushirikisha watu sahihi, wakiwemo watumishi wa Mungu. Hao mara nyingi watabeba mzigo wako na kukuombea. Kwa hiyo kwenye ushirikishaji usifanye matangazo. Wapo watakatifu wa Mungu kabisa, wa Kristo, wameokoka, lakini maisha yao yote yako status. Yaani unayajua kupitia zile status. Lakini katika Ukristo na Biblia pia sio maadili mazuri kumposti mtu ambaye hamjaoana. Ye ni mchumba tu, hilo halifai na halileti picha nzuri. Embu subiri ndoa takatifu na utakuwa na nafasi ya kumweka kwenye mitandao ya kijamii. Wakati mwingine imetugharimu sana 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 sana, lakini msichelewe kufikia malengo ya ndoa. Unapochukua muda mrefu, kijana amekufuata anakwambia nitakuoa mwaka 2025. Hebu fikiria hapa katikati hamumpi shetani nafasi. Au wakati mwingine kama alikuwa na lengo la 2025, mwambie nenda kavumilie, ikifika 2024 mwishoni nifuate. Kwa nini msichukue muda mrefu kukaa katika mahusiano yenu wawili? Ya lazima haya mahusiano yawe yanaelekea kwenye ndoa, ndiyo yatakuwa mahusiano salama. Usikae na mtu ambaye hakuoneshi dalili ya kukuoa, unasema namvumilia. Sasa unavumilia kitu gani hapo? Kwa sababu kwa vyovyote vile tunatarajia huyu mwanamume atakutamkia kwamba natamani kukuoa. Basi ni vizuri kukawa na kipindi yani ambacho kinaeleweka kwamba mimi ikifika mwakani nimetamani tuwe mke na mume. Na hili jambo liwekwe wazi pia kwa watumishi wa Mungu, lisichukue muda mrefu kukaa katika mahusiano, huwa yanazaa dhambi, lakini pia inaweza ikazaliwa tabia ambayo ni ovu, kwa sababu itabidi mfanye siri kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikutie moyo binti ambaye yuko kwenye mahusiano, mwambie kaka, kwani mpango wako ni nini? Kuna mahusiano watu wamekaa tu, yule ni mchumba wangu, mnaelekea wapi hajui, anasema sijui mwenyewe. Ni vizuri ukakaa naye na kumuuliza kwa busara kwamba nini malengo yako juu yangu. Akikupa huo mwelekeo utakusaidia katika kujua kwamba unaombaje na unafanyaje.
Haya, asante sana mtazamaji wa NYTV kwa kuendelea kufuatilia kipindi chetu kizuri cha mahusiano, na mwalimu wetu ameongea vizuri. Mimi sitaki kuvirudia hivyo vitu, ameongea vitu vingi vya kujenga na vyenye maana. Kwa hiyo ni wewe ukiamua kuvichukua kuviingiza kwenye matendo, na hakika kabisa kama hauko kwenye mahusiano basi utapata mahusiano sahihi. Lakini kama tayari upo kwenye mahusiano utakuwa umeshapata picha kwamba haya mahusiano yanaelekea wapi na kusudi lake ni nini. Kama bado hujasubscribe, subscribe, share link na watu wengine ili waweze kuona kipindi hiki kizuri kutoka hapa NYTV. Mwalimu, tuko mwisho kabisa, neno moja kwa watazamaji.
Amina. Ninawaombea vijana ambao hawajaoa wapate wake sahihi na mabinti ambao hawajaolewa wapate waume sahihi. Ndoa ni jambo zuri la furaha na pia linaleta baraka ndani ya nyumba na kwenye maisha. Kwa hiyo ni vizuri kila kijana ambaye amefika katika umri sahihi na binti kupata mwenzake kwa njia iliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo tunawaombea NYTV, pia tunatamani kuona ndoa nyingi za watakatifu zikifungwa katika misingi ya imani yetu.
Asante sana mtazamaji, tumefika mwisho kabisa. Tutakuwa na mwalimu Helen wakati mwingine. Kwa kama una maswali yako, hebu yaandae vizuri, yahifadhi.
Siku hiyo tutakuwa live kabisa, utapata nafasi ya kupiga simu, utapata nafasi ya kutuma ujumbe wako na tutausoma hapa kwa pamoja. Tunataka tuamini kabisa kupitia kipindi chetu hiki cha mahusiano hapa NYTV kinaleta mabadiliko makubwa na yenye afya kwenye swala zima la mahusiano. Tukutane wakati mwingine kwenye vipindi vizuri kutoka hapa hapa NYTV. Kwa heri, Mungu akubariki.